Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtendo mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Ustaz Juma na Msoma pamoja na Harmonize Konde Boy. Watu wengi sasa hivi wanachosubiria, na miongoni mwa watu hao ni Ustaz Juma na Msoma, kwa sababu Harmonize alisema kwamba siku ambayo atalewa basi atazungumza ukweli wote, atazungumza mambo mengi ambayo yanamhusu mwanadada Kajala Masanja. Tunakumbuka Harmonize akitoa ahadi huwa lazima aitimize, na kadri ambavyo Kajala Masanja anaendelea kumchokonoa mara anamuita ni mshamba wa range, basi Konde Boy ipo siku atakuja zungumza vitu vingi sana, vitu vingine ambavyo ni vya faragha, vitu ambavyo vingine ni vya sirini, vya ndani kabisa, mwamba atakuja kuzungumza kama ambavyo alivyozungumza kuhusiana na mwanadada Wolper kipindi kile yupo bado na Sara. Aliweza kuzungumza mambo ya Wolper, mara Wolper alikuwa hivi, nilijichanga changa nikatoa mpaka milioni 30 nikampatia Wolper aweze kufungua biashara, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku mwanamke huyu hana shukrani, alitaka kuzaa hadi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ipo siku Konde Boy akilewa atazungumza vitu vingi. Ustaz Juma na Msoma kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya Konde Boy akiwa amependeza kwelikweli. Nadhani nimeweza kuletea taarifa kwamba watu wengi wanamwambia kwamba Konde Boy umependeza, lakini wakiwa wengi wakimwambia kwamba Kajala Masanja akashaanza kukutukana kula na kuita wewe ni mshamba. Kwa hiyo tunaomba basi ulewe halafu uzungumze. Sasa yeye mwamba bana ambaye ni Ustaz Juma na Msoma ameweza kuposti picha ya Harmonize na kusema kwamba naombeni mnisaidie kumwambia dada yenu mtoto wa mzee Masanja ya kwamba Harmonize kaanza kunywa pombe huku ili alewe. Sasa sijui kitakachotokea ni nini tena. Mwambieni huyo Kajala Masanja mtoto wa Masanja, huku Konde Boy kaanza kunywa pombe sasa. Kwa hiyo manake akae mkao wa kula, Konde Boy anakuja kulipua kila kitu. Kwa hiyo Ustaz Juma na Msoma ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kabisa Konde Boy aweze kufunguka mambo mengi ambayo yametokea kwenye mahusiano yake yeye na Kajala Masanja. Japokuwa watu wanasema kwamba sasa Harmonize utazungumza nini kipya, kwa sababu kwenye nyimbo zako zote, nyimbo zako ambazo umetoa Sing Again na nyimbo zingine zote toka umeachana na Kajala Masanja zinaelezea movie nzima na jinsi ambavyo wewe uliweza kukosana na Kajala Masanja mpaka kupelekea mkaachana, kila mmoja akachukua time yake. Lakini Harmonize huenda na vitu vingi ambavyo sisi hatuvijui. Kwa hiyo Ustaz Juma na Msoma anakuambia kwamba mwamba ameshaanza kunywa, mwamba ameanza kunywa na muda si mrefu atakuja kuyamwaga yote ambayo sisi hatuyajui. Wanasema kwamba atajua hajui, si yeye anajifanya anajua kuongea madhaifu ya mtu. Kajala, Kajala tunakuita mara tatu. Zamu yako siku ikifika ya kuvuliwa nguo, nadhani utahama nchi. Yaani ingekuwa ni Haji Manara basi ungeenda Shinyanga kwenu. Wanasema kwamba akilewa Frida kaisha. Harmonize tunajua anajua kuongea na kuandika makala ndefu. Kwa hiyo endapo atalewa basi Kajala Frida habari yake imeishia hapo. Atajuta kumjua huyu mwanaume, atajuta kudeti na Konde Boy, atajuta kwa nini aliingia kwenye hii familia ya Konde Gang. Mashabiki wote tutakuwa upande wa Konde Boy na tutamshambulia kweli kweli. Yeye akae mkao wa kula. Konde Boy, kunywa baba, kunywa pombe utuletee kitu ambacho nakisubiri kwa hamu. Wasema kwamba ubaya huyo jamaa hatoi maokoto kwa mamluki kama wewe. Haya, chapa kazi mzee, unajichokea, unatafuta pa kutokea, maskini wa Mungu. Harmonize hataki machawa sasa hivi. Harmonize ameshakataa kabisa, hataki shobo na Watanzania, hataki mtu yote awe chawa wake. Kwa hiyo wewe pambana na uchawa, lakini usitegemee kama utatoboa. Wasa kwamba hataki chawa mzee, na mimi namuunga mkono. Kama kakosa machawa vijana, ni bora asiye na chawa kuliko kukaa na chawa mzee kama huyu Ustaz Juma na Msoma. Konde Boy, achana na wachawa hawa, hawa ndo mwisho wa siku wanakuja kugeukia, wanaanza kuongea vibaya. Wasema jitu zima hovyo, lakini shoga kufuatilia yasiyokuhusu wewe. Wa umeneja si ulikushinda, ulishindwa kumanage wasanii, sasa hivi umebaki kulopoka lopoka tu na kutukana watu kwenye mitandao ya kijamii. Mpuzi wewe, achana na maisha ya watu. Ustaz Juma na Msoma.
Wasema hii kazi ilimshinda H Baba, Konde huwa hataki shobo na machawa, wewe jipendekeze tu. H Baba ilimshinda na akatoka pale rasmi na kuanza kumtukana tena. Kwa hiyo wewe jipendekeze Konde Boy, usitegemee atatoa kiki yoyote kwako. Wasema kwamba aongezewe chupa hapo jamani, umemposti mvuta bangi mwenzio sio? Asema nini Konde Boy, mimi namuelewa sana, nasubiri tu alewe kweli ayamwage yote ambayo hatuyajui mengine. Wasema kwamba acha kujipendekeza Ustaz Juma na Msoma. Unajipendekeza mtu ambaye hata hajawahi kukujibu wala kucomment kwako hata siku moja. Sasa unajipendekeza nini? Unajipendekeza ili weje? Achana na huyu, achana na Konde Boy, mtu ambaye hana time na wewe. Wanasema kwamba Kajala Masanja anajifanya anajua kuongea sana, lakini najua Harmonize akija kuongea atamdhalilisha zaidi. Cha msingi tu ni mshauri aachane na habari za huyu, aachane na habari za huyu mwanaume, la sivyo atakuja kudhalilishwa zaidi ya hapo, atakuja kuonekana ni mtu wa hovyo, mtu lofa. Kifupi ni kwamba atulie tu, aache yapite. Aache yapite. Mambo ni hatari kwelikweli, mambo ni hatari. Huyu anasema kwamba na wewe naye tumesha kuchoka, kielehele mkubwa, chawa asiyelipwa, unaongea sana alafu hata unaongea yenyewe hayanaga maana. Unajipendekeza kwa mtu ambaye hata hajawahi kuja kukujibu chochote. Sasa si bora tukakaa kimya? Ya nini yote hayo? Ya nini yote hayo? Mambo ni fire, mambo ni mengi, mambo ni hatari. Wanasema kwamba jamani, baba sema Ustaz Juma na Msoma, hivi na wewe ni baba wa mtu kabisa. Watoto wako wanakuitaga baba yetu kaenda kazini au wanakuitaga nani? Maana mimi kwa kweli sijawahi kukaa nikakuelewa hata siku moja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipano, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe button kama kengele ukisema mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Best kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao. See you